Mimi jana nilisema vizuri yule aliroga Cynthia Ayusi Nyar Homa Bay amrudishie nyota yake jamini. Ile mimi naona sio nyinyi mnaona. Nyinyi mnaona happily in marriage. Mimi naona deep down kuna yule mimi najua TikTok bana, hapa ni ukikaa vibaya hivi. Tulia. Leta niwaambie. So, this is just a nini? This is an overview of what might have happened. Sawa? Baba. Nakuanga na views, nakuanga na nyota. Kuna venye tunaweza mfanya arudi chini. Tumfunge macho. Na hiyo ndoa. Oh, tumfunge kwa mapenzi. Hata jua ni mimi? Aya. Kuku yenye shingo haina manyoya. Na picha yake. Na picha yule jamaa. Okay. Umesema saa 11 asubuhi au saa 9 kabla ile kuku iwiki. Oh, sawa. Haya. That is it. So kuna kitu nyinyi hamuelewi. That is it. Hivyo ndio waliongea. Uja mute. We huyu ameingia kwa live saa hii. Huyu ameingia kwa live saa hii, juu nini inaendelea? That is it. Nyinyi hamwezi elewa. That is why you know I'm keep telling you. Whatever happened hamwezi elewa. Hata Cindy mwenyewe hawezi elewa. Hata Cindy mwenyewe hawezi elewa whatever happened. That is what happened. Hata Cindy mwenyewe hawezi elewa. Hata yeye atakuja kwa kamera apayuke, hawezi. She cannot understand what happened. That is exactly what happened. Hiyo conversation umesikia hapo. That is what happened. Bwana, ne, I come from, I in fact our locality neighbors Alego. Nitie kama nitie juogi moloyo Alego e Kenya kae. Iko. Alego yote, Alego Usonga, Alego Calcutta, Alego anything from Alego, you know. That is what the conversation what that happened. Koro mtu ajuangi ok inyal ng'eyo. Mtu wakati uko sawa kwa sababu ai, pesa inaanza kuisha kwa mikono. Pesa inaanza kuisha kwa mikono. Pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu. So yesterday when I said that, ile timu ya mkorogo yote after kubleach zikakaa uso red kama matako ya nini paka. Kaanza kuniingia live. Ah, kolo. Kolo, I'm like, wewe unanitaja aje? Ni mimi did I mention Nyakwar anywhere yesterday kwa hiyo video? Huh? Did I mention Nyakwar Janeko anywhere in that video? Hapa ndio penja. Did I mention Nyakwar Janeko kwa yesterday's video? So why was Nyakwar Janeko retaliating through my name? What was that retaliation for? Bwana mwenye dhambi anakimbiaga kama kuna mtu anamfuata. Sawa? Mwenye dhambi anakimbia kama kuna mtu anamfuata. Why was she retaliating through Collins, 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 Collins? So that is it. That is it. That is it. That is what happened. Niwaelezea through that call. Okay? That dummy call elaborated exactly. Guys, nyota ya mtu inachukuliwangwa successfully. Listen. Listen, okay? Na msiniulize tu tunajua wapi. Me, I am new in this world. I don't know anything. Unaona hawa watu wa roho. Hawa watu wa roho. Baba Kaida. Kuna mtu anakunywa pombe kwenu? Kuna ndugu yako mwingine amepotea kwa ulevi? Mesaya. Kuna mtu kwenyu anateseka na ndoa?
Na mtu akishika pesa, pesa inapotea kwa mikono. Okay. Have you guys had such type of questions? Automatically in every family kuna mtu analewa. Kuna mtu ameenda kwa ndawa akarudi. Kuna mtu ana pesa. But they use that to brainwash you kuchukua nyota yako. The moment ameweka mkono kwa kichwa yako hivi, they speak in tongues that you cannot understand. Tell me a successful person mwenye amewahi enda kwa hawa watu wa roho akakuwa successful. Tell me hata one. You went there while you were doing fine. Utaanza tu kudidimia, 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 kudidimia mpaka uishe. That is why most of those roho thing are located in slums, deep in the slums huko. Wewe umeona kanisa ya roho iko Kilimani? Umeona pastor ya roho mwenye ako Kilimani? Ha? Umeona pastor ya roho mwenye ako Komarock Heights? Haya. Niendelee kukunywa chai. Wacha niendelee kukunywa chai. Ha? Umeona pastor wa roho mwenye ako Kilimani? Umeona church ya roho Kilimani, Westlands ama estate ya maana? But deep down in Soweto. Deep down in Soweto wamejaa hivi. Mtu unatoka Runda kuja kuombewa Soweto. Do you think you'll be successful? Huh? Aya. Msinipige mawe. I want to say this one. This is a very unpopular opinion.